رضاك وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا. اللهم علمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu, tukiendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'an, tukiwa tuna tabaruk na maneno haya matukufu yaliyoteremka ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa hadha kitabun mubarakun fattabi'uhu la'allakum tuflihun. Wa hadha kitabun mubarakun, na hiki ni kitabu kilichobarikiwa. Mubarak, kimebarikiwa kwa maana ni kitabu chenye kheri nyingi. Watu tunazikosa kheri ya kitabu hiki kwa sababu tupo mbali nacho, tumeshughulishwa na maisha ya kidunia, hatuna muda wa kujifunza kuisoma Qur'ani na hatutoi juhudi ya maksudi. Unaweza ukawakuta watu wanabishana na mambo ya dini, unaweza ukamkuta mtu ana msimamo na itikadi fulani katika dini, lakini Qur'ani haijui, na hiyo ni hasara kubwa sana. Hiki ndicho kitabu ambacho kinachouongoza Uislamu. Kwa hiyo kila muumini na kila Muislamu anawajibika na kulazimika kuijua Qur'an, na hasa akiwa ni mtu anayehusiana na ibadati kabisa. Hatakiwi mfanya ibada akawa Qur'ani haijui. Swali, ibada zake anazitekeleza kutumia kitabu gani? Atatakiwa kusoma Qur'ani katika swala, na sio tu kila siku asome kul huwallahu, asome msahafu wote, sura zote zilizomo ndani ya Qur'ani anatakiwa azijue tilawatan, anasoma sura moja baada ya nyingine, lakini pia awe na uwezo wa kuelewa maana qiraatan wa tafsira, ajue hapa Allah anakusudia nini, anasema nini, aya hii maana yake nini. Sasa hili si jambo tu linakuja kama vile wahai, lazima tupende kujifundisha, tujishughulishe kusoma alau kwa kadri ya hali, tuweze kuutumia vizuri na kuutumikia dini yetu hii na Uislamu wetu. Baada ya maelezo hayo, darsa iliyopita tulisimama aya ya 53. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya 52, afwan, tulisimama aya ya 52 ndani ya Suratul Maida. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihi yaquluna nakhsha an tusibana da'ira fa'asa Allahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min 'indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Tulisema katika darsa iliyopita Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukataza kuwafanyia mapenzi Mayahudi na Manasara. Siri zetu, mambo yetu ya dini yetu, mambo ya maendeleo ya Uislamu na mustakabali wake, siri zetu Lakini kama tulivyosema, katika mji wa Madina wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na watu wanaitwa wanafiki. Hawa walikuwa kwa upande mmoja ni maadui wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Uislamu. Kwa hiyo walikuwa wanaonekana hawa wakishirikiana baadhi ya nyakati na Mayahudi, hasa pale Mayahudi wanapompiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wao wanafiki wanakuwa katika pande zote mbili, huku kwa Mtume wamo na kwa Mayahudi wamo. Sasa wakiulizwa, wanasema sisi bwana tunashirikiana nao hawa kwa sababu inawezekana katika vita wakashinda. Wakishinda maana yake na sisi tutakuwa tumejitoa, wametuona, tumeshiriki na wao. Lakini tukibaki na Muhammad tu halafu hawa wakashinda, maana yake sisi nyuso zetu tutaaibika. Tumeshirikiana na Muhammad, wao wameshinda vita. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fatara alladhina fi qulubihim maradun, utawaona Muhammad wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna ugonjwa. Tulisema maradhi yanayokusudiwa hapo ni maradhu almanawi, maradhi yasiyoonekana. Tuna maradhi alhissi na maradhi almanawi. Kuna maradhi yenye kuonekana, malaria, wanatetemeka baridi, lakini pia kipindupindu, mtu anatapika, sijui tumbo na ngiri. Haya ni maradhi hisi. Lakini kuna maradhi almanawi, ni yale maradhi ambayo huwezi ukayaona kwa macho. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim, Muhammad, utawaona wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi ya shaka na unafiki. Maradhi yanayokusudiwa hapo tulifasiri ashaku wanifaq. Utawaona wenye maradhi haya yusari'una fihim, wanakwenda haraka kwa Mayahudi na Manaswara, wanawatetea, wanawapongeza, wanafurahi pamoja, wanashirikiana na kuona kwamba hili ni sawasawa tu, sote njia yetu ni moja, twaenda kwa Mungu. Yusari'una fihim. Sasa wanapoulizwa, nyinyi mbona mnadai Waislamu lakini mnawatawalisha na kuwafanyia mapenzi Mayahudi? Yakuluna, wanasema nakhsha, tunahofia. Yakulun, wanasema mu'tadhirin, hali ya kuwa wanatoa udhuru, hali ya kuwa wanatoa udhuru. Nakhsha an tusibana daira aimanihim, mwisho wa viapo vyao. Innahum la ma'akum, kwamba wao wako pamoja na nyinyi, watakuwa na nyinyi bega kwa bega. Habitat a'maluhum, habitat a'maluhum ay batalat a'maluhum, matendo yao yamebatilika. Habitat a'maluhum ay batalat a'maluhum, matendo yao wanafiki yamebatilika, yameharibika. Kwa nini yameharibika? Binifaqihim, kwa ule unafiki wao. Kwa hiyo unafiki unaharibu matendo. Mtu akiwa na sifa ya unafiki, amali zake anazozifanya zinaharibika na kubatilika, kwa sababu Shekhe anasema batalat a'maluhum binifaqihim, kilichoyaharibu matendo yao ni ule unafiki. Kwa hiyo habitat a'maluhum, yamebatilika matendo yao. Matendo Fanya kwa ajili ya kuridhisha watu, yale matendo yatabatilika kwa sababu hatukufanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanasema wanachuoni, alama ya jambo linalofanywa kwa ikhlas, alama ya ibada inayotendwa kwa ikhlas ni ile ambayo mtu anadumu nayo. Isiwe mtu anaswali kwa sababu pesa anayo au ana kazi, ikitokea kazi au mambo yameharibika na swala yenyewe kaisahau. Afanye jambo la ibada mpaka awe na neema fulani. Kama hana neema hiyo, na ibada kwake imeutambaa. Uchache wa ikhlas ni mtu kudumu na ile ibada anayoifanya. Kwa hiyo habitat a'maluhum, yamebatilika matendo yao kwa sababu ya unafiki wao. Fa asbahu khasirin, wakawa ni watu wenye kupata hasara. Habitat a'maluhum ay batalat a'maluhum, yamebatilika matendo yao binifaqihim, kwa sababu ya unafiki wao. Fasaru khasirina fi dunya wal akhirah, wakawa ni wenye kupata hasara. Fasaru, wakawa na kugeuka khasirin, wenye kupata hasara fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'imin dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Ndani ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuhadharisha tusije hata siku moja tukathubutu kuuacha Uislamu baada ya kuwa ni Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, man yartadda minkum an dinihi, yoyote yule atakayeritadi. Man yartadda, yoyote yule atakayeritadi. Kwa hiyo mtu anaweza akafikwa na matatizo, akafikwa na hali ambayo itakayompelekea akauacha Uislamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, man yartadda minkum an dinihi, yoyote yule miongoni mwenu atakayeritadi na kuiacha dini yake, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, muda si mrefu Allah atawaleta watu. Fasawfa, si muda mrefu sana. Fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, muda si mrefu Allah atawaleta watu, yuhibbuhum, hao watu Allah anawapenda. Yuhibbuhum, Allah anawapenda watu hao, wa yuhibbunahu, na hao watu wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya inataka kutueleza mwenye kuritadi hajaupunguzia chochote Uislamu, bali Mwenyezi Mungu anasema atawaleta watu wenye mapenzi makubwa na Allah, bali Allah azza wa jalla pia anawapenda watu hao. Kwa hiyo anapotoka mtu mmoja katika Uislamu, maana yake anatuongezea nguvu Uislamu, sio kwamba anapunguza nguvu. Man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna.
Kwa nini wewe umetoka katika Uislamu? Bali kutoka mtu katika Uislamu maana yake ni kuutia nguvu Uislamu. Hakuna watu waliotoka katika Uislamu wakaudhoofisha Uislamu. Kila aliyetoka katika Uislamu alidhoofika yeye na Uislamu ulipata nguvu, kwa sababu Allah Azza wa Jalla anawaleta watu sifa zao mbili, yuhibbuhum, Allah anawapenda, wa yuhibbuna. Na ndio maana kuna wale watu waliopata bahati ya asili yao walikuwa si Waislamu, wakaja wakasilimu, utakuta imani yao katika dini ni kubwa zaidi. Hata sisi ambao tuliozaliwa katika Uislamu wanatupiga bao, na ndiyo imani ilivyo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, man yartadda minkum an dinihi, yoyote yule atakayeritadi katika nyinyi na kuiacha dini yake. Imamu anasema khitabun ala wajhi tahdhiri wal wa'id, maelezo hayo yamekuja katika sura ya kutoa tahadhari na kukemea. Watu wanakemewa wasije wakaacha Uislamu. Wal maana, na maana ni kwamba ya ma'shara almu'minin, enyi kusanyiko la waumini, man yarji minkum an dinihi alhaq, yoyote yule atakayerudi akarudi kwenye kufuru na kuiacha dini yake ya haki, wayubadiluhu, akaibadili dini ya haki, bidinin akhar, kwa kuingia kwenye dini nyingine, wayarji'u anil imani ila al-kufri, na akarudi kwa kuiacha imani kwenda katika ukafiri, fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, ay fasawfa yati Allahu makanahum, muda si mrefu Allah ataleta kwenye nafasi za hao walioritadi. Fasawfa yati Allahu biqaumin, muda si mrefu Allah ataleta kwenye nafasi za hao walioritadi, biqaumin, atawaleta watu wengine. Neno biqaumin ay biqaumin akhar, atawaleta watu wengine tena mu'minin, walio waumini. Yuhibbuhum Allah, Allah anawapenda watu hao, wa yuhibbuna Allah, na hao watu nao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Adhillatin ala almu'minin, wenye huruma kwa waumini wenzao. Neno adhilla ya hapo sio madhalili, maana yake ruhamau mutawadhiin, wenye huruma, wenye unyenyekevu, ndio maana ya adhilla. Hawa watu sifa yao adhillatin ala almu'minin, ni wenye huruma na unyenyekevu kwa waumini wenzao. Aizzatin ala alkafirin, wako imara, ni majasiri juu ya makafiri. Wana sifa mbili, adhillatin ala almu'minin, aizzatin ala alkafirin. Na hiyo ndiyo sifa anayotakiwa Muislamu awe nayo. Muislamu hatakiwi kuparurana na Muislamu mwenzake, kama leo
Rufale Mtume Muhammad.
tunavyoshuhudia leo kwenye mitandao. Muislamu anaweza bahati mbaya akateleza kusema, basi mtu mwingine anaandaa muhadhara mkubwa, atamshambulia mwenzake, atamvunjia heshima mwenzake. Lakini Qur'ani inawaeleza waumini wa kweli sifa zao, adhillatin ala almu'minin ay ruhamau mutawadhi'in ala almu'minin, ni watu wenye kuhurumiana, watu wenye unyenyekevu kwa waumini wenzao. Aizzatin ala alkafirin, ni majasiri kwa wasiokuwa Waislamu. Lakini huwezi ukakuta Muislamu anaandaa muhadhara kumradi asiyekuwa Muislamu, anaandaa muhadhara kwa ajili ya kumradi Muislamu mwenzake, na wakati mwingine shekhe mwenzake ama yeye shekhe huyo anafanya kazi ya dawa, anawalingania watu, anawafundisha watu Uislamu. Sawa, hata kama atakosea, thamini kazi anayoifanya. Ni mwanadamu yule kakosea, kullu ibn adam khata, hakuna aliyeepukika na makosa.
Thamini kazi sababu kama shekhe ya kuleta mizozo wala kuradi watu, huna muda huo, hakuna muda wa kuradi watu. Huo muda wenyewe wa kumtumikia Mungu hautoshi, utaanza utatafuta muda wa kushambuliana na watu. Wewe fanya kazi ya Allah, yujahiduna fi sabilillah. Tena neno yujahiduna ni fi'lu mudhari, na sifa ya fi'lu mudhari inaafidisha ni jambo la tajaddud, jambo endelevu. Kuipigania dini sio jambo la hamu, kwamba nina hamu wiki hii nimefurahi na pesa ndio unasema nitafagia wiki mzima msikitini. Ni jambo endelevu, muda wote, siku zote. Yujahiduna fi sabilillah, wanaipigania dini ya Allah. Wala yakhafuna lawmata laim, na wala hawaogopi, hawarudi nyuma kwa sababu ya lawama ya wenye kulaumu. Ukifanya jambo la kheri utalaumiwa, lakini usirudi nyuma, wewe fanya, kwa sababu hawa watu wa lawama hata ukiwaambia fanyeni, wao hawafanyi. Kuna watu Mwenyezi Mungu kawaumba wao ni watu wa kulaumu na kukosoa kwa maumbile yao. Hutofanya jambo wewe, lazima atalitia dosari. Ndio kaongea nini yule? Ndio kasema kitu gani? Ndio anafanya nini yule? Lakini fanya wewe, hawezi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yujahiduna fi sabilillah, wanaipigania dini ya Allah, kwa maana yujahiduna li'ilai kalimatillah, wanapambana kuhakikisha wanalinyanyua neno la Allah. Wala yakhafuna ay la yubaluna, hawajali biman lamahum, yule atakayewalaumu. Fahum salabun fi dinillah, wao wako imara katika kuisimamia na kuitekeleza dini ya Allah. Allah anasema dhalika fadlullah, dhalika, sifa hizo, man ittasafa bihadhihi al-awsaf al-hamida, yule atakayesifika na sifa hizi nzuri. Ya kwanza adhillatin ala almu'minin, ya pili a'izzatin ala alkafirin, tatu yujahiduna fi sabilillahi, nne la yakhafuna lawmata laim. Dhalika, huyo atakayesifika na sifa hizo na huyo atakayepewa sifa hizo, dhalika fadlullah. Sio sifa nyepesi hizo, nzito kuwa nazo hizo ngumu, si jambo kila mtu analipata. Dhalika fadlullah, hiyo ni fadhila ya Allah ziada. Mtu akawa anashughulishwa na dini yake, akawa ana huruma na waumini wenzake, akawa mkali kwa wasiokuwa Waislamu, lakini hajali lawama za mtu atakayemlaumu. Waswahili wanasema maneno yanauma, kila siku unashambuliwa wewe, tunarudi nyuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa, wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, usiwe katika dhiki kutokana na njama wanazokufanyia. Mwenyezi Mungu alimwambia haya kwa sababu tayari kashamkuta ananyongea nyongea, kila akifanya kazi ya dawa anasemwa tu, anajengwa Mtume, wasbir wama sabruka illa lillah, kuwa na subira, vumilia Muhammad, wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Mitume walikuwa wananyongea, wakati mwingine wanarudi nyuma kutokana na zile heka heka za watu wenye kuwavunja moyo. Katika mambo ya Mungu na ya dini, usitarajie ukafanya watu wote wanakushangilia. Kuna watu wapo wao kwa ajili ya kukurudisha nyuma na kukuvunja moyo. Tumuone atafika, ataweza, basi jambo linafeli. Maana kila mmoja anasema tumuone, tumuone. Sasa ile tumuone tumuone zikiwa nyingi na ukizisikia unarudi nyuma. Sasa Allah anasema dhalika fadlullah, sifa hizo kuzipata ni fadhila ya Allah. Yutihi man yasha, anampa amtakaye. Ina maana kwamba sio sifa hizo watu wote tunazo. Kuna watu wengine sisi subira hatuna. Ukisikia neno umeambiwa, basi si Ijumaa inayokuja unaandaa khutba. Kuna mtu Kwa hiyo anasema dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Imamu anasema man ittasafa bihadhihi al-awsaf al-hamida, mwenye kusifika na sifa hizi zilizokuwa tukufu nzuri, fa innama huwa min fadlillahi alayhi, si vinginevyo hiyo ni fadla ya Allah aliyopewa juu yake, wa tawfiqihi lahu, na kawafikishwa kuwa mnyonge, mwenye huruma, mnyenyekevu kwa waumini, kuwa mkali kwa makafiri, anaipigania dini ya Allah, hajali lawama za mwenye kulaumu, kapata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maneno ya wanadamu yanakera, kuyavumilia kunataka subira ya hali ya juu. Na ndio maana Allah akasema dhalika, kuwa na sifa hizo, fadlun ni fadla, fadlullah ni fadla ya Allah, yutihi man yasha, anampa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu wasi'un alim, Allah ni mpana wa kutoa fadla na ihsani. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, wasi'un ay wasi'ul ifdali wal ihsan, ni mpana wa kutoa fadla na ihsani. Ihsani za Allah ni pana, ihsani tunazofanyiwa sisi na Allah ni kubwa kuliko yale ambayo sisi tunayomfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ihsani ya Allah kwetu ni kubwa. Unamuona mtu mwingine muovu toka azaliwe mpaka anaenda kufa hajapatapo hata siku moja uso wake kuuweka chini ya ardhi ukiwa umenyenyekea kwa Allah, lakini Mwenyezi Mungu anampa tu, ndo tajiri mkubwa, wala hajali. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Na katika utoaji wa fadhila zake Mwenyezi Mungu haangalii imani ya mtu, anatoa. Mimi na wewe inawezekana ukapata bahati Ramadhani kama hii, kuna muhindi amekukabidhi futari ukagawe, unamwangalia unayemjua, unamwangalia yule ambaye unahisi mnaelewana, yule ambaye unaona huyu si mtu wangu huyu. Lakini inawezekana wakati mwingine hata wewe unayesema unaelewana naye ni dhahiri tu, ndani ya moyo wake wewe hujui. Lakini utoaji wa Allah hauko hivyo. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, Mungu anampa anayemtaka yeyote yule. Muumini anampa, kafiri anampa, mnafiki anampa, hachagui. Wallahu wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mpana wa utoaji na fadla. Wallahu wasi'un ay wasi'ul ifdali, Allah ni mpana wa kutoa fadla, wal ihsani, na kufanya ihsan. Alimun, Allah ni mjuzi, anamjua biman yastahiqu dhalik, Allah anamjua anayestahiki kufanyiwa fadhila. Alimun ni mjuzi, kwa maana anamjua. Na neno alimu hapo limekuja katika sigha ya mubalagha, lakini kwa Mwenyezi Mungu usifasiri alimun ni mjuzi mno. Kwa Mungu kwake hakuna mjuzi mno wala ujuzi kidogo. Ujuzi wa Mwenyezi Mungu hauna wingi wala udogo, hauna ukubwa wala Mwenyezi Mungu anajua. Sisi wenye mapungufu ndio tunajua kidogo, tunajua sana. Sawa? Muhammadun a'lamu min Muharram, Muhammad anajua zaidi kuliko Muharram. A'lam kwa wanadamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu usiseme wallahu wasi'un alim, mjuzi sana. Mungu sio mjuzi sana, Mungu ni mjuzi. Ujuzi wake hauna kiwango cha kushuka na kupanda. Wakati sisi wanadamu kujua kwetu, uwezo wetu, kuna mwenye uwezo mkubwa zaidi na uwezo wa chini, kuna anayejua zaidi na asiyejua zaidi. Hii kwa wanadamu. Kwa wallahu, na Allah azza wa jalla wasi'un, ay wasi'ul ifdali wal ihsan, ni mpana wa kutoa fadla na ihsan. Utoaji wa Allah ni mpana sana. Angalia tu watu sisi, nenda stereo pale, nenda magaraji tatu, nenda Kariakoo, maduka wote wanauza nguo za aina moja, lakini ikifika jioni kila mmoja riziki yake.
Nzuri, eh? Lakini Mwenyezi Mungu kwake hakuna kumalizika, hakuna kuisha. Allahu wasi'un, mpana. Wamepewa waliopita, wamelishwa, wameendeshwa duniani waliopita, tulikuja wazazi wetu, mababu na mababu, sisi. Hazina ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla haipungui. Hazina ya Allah Subhanahu haipungui. Ndio maana mwenyewe anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Sote sisi kila mtu ana riziki yake. Ukiwa hai riziki yako utaipata. Itategemea tu unaipata kwa kiwango gani na kupitia njia gani, lakini kwa maana uko hai riziki yako utaipata. Na kwa sababu tunaendeshwa na Allah, kuna siku unapata kikubwa, siku upati kabisa, siku unapata kidogo, siku cha wastani tu. Mwanadamu kama angelikuwa anajiendesha mwenyewe na riziki anapata kwa ujanja wake, hakuna anayependa apate kidogo. Sasa ile kuwa siku umepata, siku umekosa, siku umepata kidogo, maana yake tunaendeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndio tuliogawa maisha yao. Nahnu, sisi, qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndio tuliogawanya kati yao maisha yao duniani. Aliandikiwa kupata 20 atapata, hata ukimwekea mguu mbele atapata. Na yule aliyekabiliwa akose, hata kama utamtengezea mazingira ya kupata, umpe na mtaji milioni 2, afu mfungulie, mnunulie friji, mnunulie blender, atengeze juisi, mjazie pale dukani, ndani ya mwaka duka limefilisika. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati. Kwa hiyo wallahu wasi'un alim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mpana wa kutoa fadhila na ihsan, alimun ni mjuzi biman yastahiqu dhalika, anamjua yule anayestahiki kufanyiwa hiyo ihsan. Insha Allah tusimame hapa ili tuje kuanza innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu. Katukataza kule tusiwafanye wapenzi Mayahudi na Manasara. Sasa